Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Tupo msibani kwa mzee Jengua, mzee wetu. Tulipata taarifa ya msiba mapema asubuhi ya leo. Sasa mbele yako tuko na mzee ambaye yupo anashiriki msiba wa mzee Jengua. Mzee, shikamoo.
Marhaba,
Pole na matatizo.
nishapoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Ramadhani Saidi Mangosongo ni baba mdogo wa marehemu Jengua.
Tunataka kujua kipindi ambacho mzee anafariki ilikuwa ni wapi na yalikuwa majira gani?
Ilikuwa saa 2 asubuhi. Mimi nakaa kidogo hatua, lakini nimepigiwa simu saa 2 asubuhi kuniita hapa kusema hali ilivyokuwa mgonjwa ilivyobadilika. Nakuja na njiani nikapigiwa simu tena, huku bwana tushamuita daktari na kisha thibitisha kuwa Jengua kesha fariki, mwanao kesha fariki. Kaambia sawa.
Labda ueleze wa Tanzania situation nzima, kipindi ambacho mzee anaumwa, alikuwa anaumwa nini na ilikuweje mpaka kufikia umauti wake.
Ugonjwa wake hapa alipofikia alichukuliwa na huyo baba mkwe wake na amehudumiwa sana, akapelekwa hospitali na kwenda kule. Shida iliyokuwa inamsumbua sana ni BP pamoja na kisukari. Juzi ni asubuhi nilipiga simu kwa huyu anayomuuguza mkwewe, akasema kisukari ilipanda sana, ilifikia 200, lakini imeshuka iko 150. Akasema bado haijashuka kitu hapa. Kwa hiyo wanampa vidonge. Nikamuuliza anakula? Anasema hata hapendi kula sana. Akasema hiyo shida. Basi leo asubuhi ndio hivi Mungu kapitisha ishani yake, kamchukua kiumbe wake. Lakini huduma alimepewa ya hali na mali, tumejitahidi, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Lakini mahospitali tiba zote tumemaliza. Na mimi nilikuja kama siku 4 zilizokwisha, nilifika hapa. Nilipofika hapa, nilipoingia ndani, nilikuja asubuhi asubuhi tu kuingia ndani, nimekaa nimeondoka saa 12. Na kabla sijaondoka namuuliza, mimi unanitambua? Nimekwenda kitandani kwake anakogua. Akasema mimi we nakutambua, we si baba ndogo fulani. Akasema sawa. Nikakaa sijaondoka. Kakaa, baadaye jua linataka kuzama, akaenda mwanawe mzazi huyu mwenye nyumba hapa anayomuuguza. Kitandani kwake, mi baba unanitambua? Akasema mimi nakutambua, we si mwanangu mwajabu. Nikaona feeling bado zinafanya kazi. Sasa kutoka tu kesho yake nikamtuma mke wangu aje kuangalia hali halisi. Basi akafika hapa, akarudi jioni, akasema bwana, mwanao usisikia anaumwa. Kwa sababu mgonjwa anaumwa, mgonjwa ainuke mwenyewe. Lakini mgonjwa hawezi kujisaidia kwa kuinuka mpaka ainuliwe, ile shida. Akasema sawa. Kurudi ndio kushinda jana tu. Leo juzi ndio alikuja mke wangu hapa. Kushinda jana, leo ndio wananipigia simu hivyo, ndio lili lililotokea.
Pole sana. Okay, tunataka umzungumzie mzee Jengua kipindi cha uhai wake. Kwako wewe alikuwa ni mtu aina gani? Kwa sababu amekuwa akicheza filamu zake mbalimbali, watu wamekuwa wakichukulia kwamba ni mkali, lakini kwa wewe hapo tunataka umzungumzie kiufupi mzee Jengua, maisha ambayo ulikuwa ukiishi naye.
Maisha aliyokuwa nikiishi naye mwanangu Jengua ni mcheshi tu, mcheshi tu, mselezaji. Na bila kuna mwaka 97 mimi mwenyewe niliumwa. Kwa hiyo mkewe Jengua ambaye mkewe wa kwanza ndio alinihudumia mimi, na Jengua ndio alikuwa Bennett mbele. Nililazwa Muhimbili, nilikuwa naumwa TB mwaka 97.
Mwezi wa 5 mwaka 97 mimi niko maututi, hata kunyanyua mguu hatua mbili siwezi, nikafiwa na babangu mzazi. Jenguo ndio alilonibeba mimi, siwezi hata sijui hata mwanangu Jenguo kunipeleka kwenda kumuona babangu anazikwa huku, nilikuwa nyumbani kwao Mburahati. Hiyo ndio kumbukumbu yangu. Lakini sasa lingine, Jenguo ni mtu mcheshi tu, mcheshi tu, na hajadokeza kusema yeye amekwaruzana na msanii mwenzake, kwa sababu angekwaruzana angeniambia, kwa sababu mimi ndio mkubwa na nimewapokea wenyewe, wanatoka bara mwaka 66 wamefikia Magomeni, mimi ndio niliowapokea, yeye na mama yake pamoja na kakaangu. Hajaniambia kusema mimi tuna moja mbili kuhusu wasanii wenzangu, hajaniambia kabisa.
Okay. Labda dakika za mwisho za mzee Jengua, kipindi cha mwisho, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia nini haswa?
Yeye alikuwa anapenda sana kuzungumzia kuhusu yeye alikuwa alitushuti sisi, alisema sisi, yeye anajitangaza yeye mtu wa kusini na ana baba zake tuko watatu, mimi na kaka zangu wawili, na akatutaja majina. Mimi naitwa Ramadhani Saidi Mangosongo, kuna Bakari Saidi Mangosongo, kuna Abdalla Saidi Mangosongo. Huyo Abdalla anaitwa kwa jina lingine Kingi. Kwa hiyo alitushuti, alitutoa kusema huyu mnamuona huyu Ramadhani Mangosongo, huyu baba ndogo huyu, huyu baba ndogo Kingi, huyu Bakari Kiupa. Kwa jina lingine huyo Kingi ana majina mawili, Ngwabi. Kwa hiyo mimi mtu wa Kipalang'anda ndio mkanda wake wa mwisho huo, lakini mimi sijauona huo.
Labda mlikuwa mnafurahishwa na vile ambavyo alikuwa anaigiza?
Tulikuwa tunafurahishwa na vile vile kapeleka ukoo wetu mbele, na tunamuomba Mwenyezi Mungu alisi mjukuu usanii huu afate nyayo ya babake, kwa sababu ametutoa ukisema wewe mjukuu nani mwanao Jengua, basi wewe unakwenda. Kuna mwaka fulani mimi niliuguliwa na mwanangu akalazwa Muhimbili, basi katika wodi ya Mwasela ile kwenda kule, alivyokuja Jenguo yule mke wangu alisituka, yani vitanda vyote vya Muhimbili waliinuka kushangaa, Jenguo leo kaingia kwenye wodi hii anafuata nini? Kumbe kaja kumuona, kwenda kumuona mwanangu mie. Kwa bahati yule mtoto alifariki. Lakini alipofika pale, ile moja wapo iko kama wanaocheza mpira kuingia ile wodi ili yote iliinuka kama ilisisimuka. Kumbukumbu hiyo ndio ninaloikumbuka mie lingine. Sasa kwa Mungu kapitisha lake, wajukuu, mtoto wake alisima nyayo ya baba yake.
Okay. Kwa vile we ni baba sasa unaweza ukatupa pia na maelezo ambayo yako sahihi. Mpaka anafariki mzee Jengua alikuwa na watoto wangapi na ameacha wake wangapi labda?
Watoto, ana watoto 7, mke ninayemtambua sasa hivi mmoja. Huyo mwingine aliachana naye.
Alikuwa na mtu watoto naye.
Huyo ndio huyo mke aliyoachana naye ndio huyo hapa pamoja nawe huyo alipofia. Ana watoto wawili.
Utofauti uko vipi kabla ya Jenguo kuanza kuigiza na baada ya kuingia kwenye system ya kwenye mfumo wa kuigiza, yani maisha yalibadilikaje kwa upande wenu?
Maisha yalibadilika sana. Kwanza yule Jengua mimi alikuwa wakati anachora, yule kasoma Kigogo shule ya msingi na akawa mchoraji mzuri. Akikutizama tu yeye anachora kama wewe. Ana pale nyumbani pake Mburahati kauchora uwanja wa Taifa. Unaona, kauchora na goli mtu kafungwa Simba na Yanga. Yaani timu nzima kaichora pale. Na Simba na Yanga Bernard Madale analia goli lishaingia. Kachora pale. Sasa wakati ule maisha yake yalikuwa kweli hayakuwa vile. Lakini sasa hivi tunamuona anakwenda mpaka wanamuita mzee Jengua. Mimi mwenyewe nimeshtuka kifo cha marehemu Kanumba namtaja.
Okay.
Anasema mzee Janguo, tulikuwa naye mzee Janguo.
Okay. Labda neno la mwisho kwa Watanzania. Neno la mwisho kwa Watanzania.
Kwa Tanzania Pamoja na ukoo wote wa Mangosongo. Tumempoteza msanii maarufu, lakini tuwe na subira na tusilie vibaya wala kumlilia mtu ati Janguo kafanywa hivi, kala pipi ya mtu, kala ndizi ya mtu, kala nanasi la mtu. No. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani hapa ni kuja kutembea, ikifikia muda wake unarudi. Kwa hiyo ili tulie vizuri, tulie Kiislamu na tuwe na subira, tuwe wavumilivu, kozi si, watoto wasifarakane kusema we ati baba ukuja kumwangalia, pengine nafasi yake libana, usimlazimishe. Na pengine sasa usafiri hela, ana hela ataruka. Watoto wasianze kuonyeshana vidole, we baba ukuuguza, mimi niliuguza ndio sahihi. Hapana.
Okay, mzee tu tunashukuru sana. Tunashukuru.
Asante sana.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.